Usiku wa manane Getu mwenye mshepu kama wote anagonga nyumbani kwa Jefu. Jefu anafungua mlango. Jefu ana mind kinoma kuona sura ya ex wake. Toto linang'ata lipsi linaingia ndani.
Ya. Samahani kwa kuja bila taarifa usiku wa manane. Nimekuja hapa ili tuongee.
Tuongee kuhusu nini? Kwa nini umekuja kwangu bila kunipigia simu?
Sihitaji kupigia simu. Nimekuja unipe majibu.
Unataka majibu gani? Mimi na wewe tushaachana na unajua hilo.
Tumeachana. Tumeachana? Hapana, hapana. Nataka unipe sababu. Huwezi tu ukaniacha kirahisi rahisi hivi.
Sawa.
Mimi na wewe hatuwezi tukaachana.
Okay, sawa. Niambie umefuata nini usiku huu?
Nimekumisi.
Unasema?
Nimekumisi.
Getu, mimi saizi na mtu wangu na tunapendana. Kunywa haya maji, upunguze pombe, uondoke, sawa? Oya, toto linamkalia mshikaji kimitego kichizi. Sidhani kama atatoboa usiku wa leo. Jefu anamimina maji kwenye glasi huku akiwa amenuna kinoma noma.
Baby, kwa nini usinipe wine?
Jefu anamwangalia Getu kwa bombastic side eye.
Basi bwana, usikasirike, hata maji ni kitu kizuri kwenye mwili wa binadamu. Jefu, kwa nini unaniangalia hivyo kama sisi ni maadui? Utadhani hatujawahi kuwa wapenzi jamani, sio vizuri hivyo.
Kunywa ya maji uondoke, mimi nataka kulala, nimechoka kichizi. Bonge la dada linakamata glasi kwa kono lake la kulia, linakunywa maji baridi kutoka kwa ex wake Jefu.
Umependeza sana kwenye picha uliyoposti Insta.
Asante. Ile nguo niliyovaa ni zawadi kutoka kwako.
Oh, nimekumbuka ile suti nilishona kwa mikono yangu mwenyewe kwa ajili yako.
Jefu bado kanuna, cheki na wowote.
Yule kwenye picha ni nani?
Yule kwenye picha ni girlfriend wangu wa sasa hivi, tunapendana sana na tunatarajiwa kuoana hivi karibuni.
Umepiga picha na girlfriend wako ukiwa umevaa suti niliyokushonea mimi?
Ndiyo.
Futa hiyo picha.
Nifute nini?
Ingia Instagram, futa hiyo picha.
Hivi wewe Getu una akili kweli?
Kichaa changu hukijui.
Getu anachukua kisu kwa kono lake la kulia.
Nakwambia futa hiyo picha. Futa hiyo picha.
Nini?
Ingia Insta, futa hiyo picha. Futa hiyo picha.
A few moments later.
Jeff, nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Hivi Getu, kwa nini hujipendi? Getu, kwa nini hupendi mwili wako? Utakunywa mapombe yako hadi lini? Mwanamke umelewa, unanuka mapombe, unakuja kwangu usiku wa manane, unaanzisha vagi, unataka kunichoma kisu, unamletea wivu wa mapenzi mwanaume ambaye amesha move on kitambo. Ulevi wako ndio kitu ambacho kimesababisha mimi na wewe tuachane. Acha kunywa hayo mapombe yako makali kwa faida yako, sio yangu, yanaharibu maini Getu. Siku nyingine ukiwa umelewa, nenda moja kwa moja nyumbani kwako, sawa? Usije nyumbani kwangu mimi. Maneno ya Jeff yanaingia kulia, yanatokea kushoto.
Naomba nifanyie masaji.
Unasemaje?
Nasema naomba nifanyie masaji.
Mas. Tutaongea kesho Getu, naomba uende. Mimi sasa hivi Getu nina mtu wangu. Hayo masuala ya kufanyiwa masaji, tafuta boyfriend atakufanyia masaji, sawa? Naomba uondoke mama.
Naomba nifanyie masaji ya kichwa tu basi, kichwa tu.
Ah, Mungu wangu.
Kichwa kinaniuma.
Kichwa kinakuuma kwa sababu ya hayo mapombe yako. Acha kunywa mipombe Getu. Naomba uondoke, tutaongea vizuri kesho. Bonge la dada linainuka kimadaha kichizi. Linakaa position fulani hivi ya kimitego zaidi. Sijui kama mwanetu atatoboa leo.
Nisaidie kuirudisha kwa ndani.
Unasema?
Bra yangu imejitokeza kwa nje, nisaidie kuirudishia ndani, rudishia hii bra kwa ndani.
Bonge la dada linarudi nyuma, linamsogezea mshikaji mali kama yote. Jamaa anakaza, anairudishia bra bila kuangalia. Getu, naomba uondoke, mimi nataka kulala. Naomba uondoke.
Kwa hiyo umegoma kuichapa. Ngoja niondoke, bahati haiji mara mbili Jefu.
Unajifanya una msimamo mwenyewe. Nitakuja tena kesho Jeff Mwaya. Nitakuja nikiwa na kanga moja tu, tuone kama utatoboa. Na hicho kigirlfriend chako kipya nikikutana nacho mtaani nitakifumua.
Oya, Jeff ni mfano wa kuigwa. Yaani toto lenye nyama kama zote limekuja magetoni, hajalifanya kitu chochote hadi linaondoka. What a man. Hivi huyu mwanamke nilimpendeaga nini? Au nilirogwa? Asante kwa kuangalia video hii hadi mwisho. Unaweza ukaniambia hapo kwenye comment ni movie gani unataka nikutafsirie kwa Kiswahili na mimi nitatekeleza ombi lako. Share, subscribe, comment, like, ama usilike, usishare, usisubscribe, usicomment kwa sababu simu ni yako na bando ni lako. Sawa?